Tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2021 ni siku ya kihistoria sana, lakini pia ni tarehe ya kihistoria sana kwenye maisha ya Elizabeth Michael na Francis Caesar, huyu CEO wa EFM na ETV. Ushansoma kwa sababu ndio siku ambayo waliweza kukamilisha nusu ya dini. Umeona, waliweza kufunga ndoa na sofa ilipendeza kweli kweli. Nikukumbushe tu kwamba ndoa yao ni ndoa ambayo ilisubiriwa kwa muda mrefu sana, na maswali yalikuwa ni mengi sana kwamba lini ndoa hii itafungwa, kwa sababu imeshasemekanika kwamba ndoa haitakuwepo na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini jana wamekata ngebe za watu mbalimbali ambao walifikiri kwamba ndoa hii haitakuwepo. Karibu sana kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe na kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Jana tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2021 ndiyo tarehe rasmi ambayo Elizabeth Michael pamoja na Majizo waliweza kuandika historia mpya na waliweza kufungua kurasa mpya ya maisha yao ya ndoa, kwa sababu siku hii ya jana ilisubiriwa kwa muda mrefu sana na jana iliweza kutimia. So watu mbalimbali waliweza kufurahi na kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii waliweza kuposti picha tofauti tofauti za harusi ambazo zilipigwa jana pale na kutoa pongezi kwa watu hao wawili, kwa maana Majizo pamoja na Elizabeth Michael. Lakini pia nikukumbushe kwamba mahusiano ya Elizabeth Michael pamoja na Majizo yalianza muda mrefu kidogo toka Elizabeth Michael alipokuwa kwenye matatizo, walikuwa pamoja wakaweza kushikana mkono na mpaka hapo leo wamefikia kwenye ndoa. So far unaona kabisa hapa kuna true love ambayo iko ndani yao. Watu mbalimbali wamewapongeza ikiwemo mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video clip ikionyesha jinsi ambavyo ndoa hiyo ilifanyika jana na kuambatanishia na caption iliyosomeka hongereni Elizabeth Michael pamoja na Majizo, mvumilivu hula mbivu. By the way, kuna comments nyingi sana ikiwemo Elizabeth Michael kuja kushukuru pale ambapo alicomment kwa kuandika shukrani na kuweka ishara ya mikono ya kushukuru kwa Mama Dangote kuwapongeza juu ya ndoa yao. So far una kipi ambacho unaweza kuwashauri wanandoa hao wawili ambao wameingia kwenye maisha mapya? Nidropishie hapo then mimi nitapita nacho. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MIC Mr. Storyteller, go by the name Rama. Enjoy.